Ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 11 mwezi wa 5 2025 na unatarajiwa kukamilika tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Mradi unatekelezwa na Loko Fundi Imakulata Chaula chini ya usimamizi wa mhandisi wa halmashauri kwa kutumia mfumo wa Force Account. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa mradi huu unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 349,842,401, ambapo umefadhiliwa na serikali kupitia Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mpaka sasa kazi zilizofanyika ni kujenga msingi, kunyanyua boma, kuezeka, kupiga lipu, hatua za awali za upakaji rangi, kuweka mfumo wa maji safi na maji taka awamu ya kwanza, uwekaji wa mfumo ya umeme awamu ya kwanza, uwekaji wa grill za madirisha na ufungaji wa dari. Fedha iliyolipwa mpaka sasa ni shilingi milioni 23,887,750.
Miongoni mwa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa kudumu kwa mwaka huu, ikiwemo na swala zima juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya yenye kauli mbiu isemayo "Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako." Kiukweli madawa haya leo hii vijana wenye umri chini ya miaka 15 na kuendelea, kwa kweli wengi wameingia katika maeneo hayo, jambo ambalo kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan ameona ipo haja kwa mwaka huu Mwenge wa Uhuru utakapopita katika halmashauri 105 lazima ziende kupambana na janga hilo. Na kiukweli kwenye hili nimshukuru sana kamanda wetu OCD wa wilaya hii, naomba mpigieni makofi mengi sana kamanda OCD. Kwa kweli kamanda OCD, nakushukuru sana wewe pamoja na maafisa mbalimbali wa halmashauri na wilaya kwa kuendelea kupambana na jambo hili, na naamini kwenye viwanja vya mkesha kule utaenda kupata maelezo kwa ufupi juu ya makamanda jinsi gani janga hili ndani ya wilaya hii. Na mimi naamini majengo haya ambayo tunayajenga kwa kweli tunayajenga kama serikali, lakini tukiwa na uchungu, kwa sababu leo hii tunapambana nayo, lakini wengi ambao wanakuwa hawasikii. Na naamini serikali inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamama mzalendo, mwanamama mchapakazi na mwadilifu ndani ya taifa hili. Na hapa ndugu zangu, tujifunze jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyotupenda. Ameleta fedha nyingi sana juu ya ujenzi wa eneo hili, lakini anajenga kwa sababu anahitaji kuona Tanzania tunakomesha kabisa swala zima la dawa za kulevya. Japokuwa wapo baadhi yao wanahisi kwamba serikali haifanyi juhudi hizo, lakini mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa wilaya hii ya Kahama kwamba serikali leo hii imekuwa ikifanya mbinu mbalimbali juu ya kuhakikisha tunapambana na gonjwa hili la dawa za kulevya, na naamini makusudio na matarajio ya Daktari Samia yataendelea kutimia ifikapo mwaka 2030 kwa kuhakikisha gonjwa hili tumelipunguza kwa asilimia nyingi sana, na naamini hayo yatafanyika kwa sababu mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wako makini kwenye hilo, mkurugenzi na watendaji na wasimamizi mbalimbali wako makini kwenye hilo, na ndio maana leo hii tunalo dawati maalum juu ya kupambana na swala zima la dawa za kulevya, na imani yangu kwamba wananchi nanyi mtaendelea kutoa jitihada na elimu mbalimbali, kwa sababu tukianza kutoa elimu katika maeneo yetu huko, naamini vijana hawa tunao katika mazingira yetu, wauzaji na watumiaji hawa tunao katika mazingira yetu. Leo hii unapomuona kwamba huyu unamjua anauza dawa za kulevya, basi nenda katika eneo la karibu kwenda kutoa taarifa hizo, na yapo maeneo ya kwenda kutoa taarifa. Isiyo leo hii unamjua huyu nyumba fulani anauza dawa za kulevya, madawa ya kulevya yametawala katika eneo fulani, wewe kama raia mwema ndani ya taifa hili ukabaki kwa kimya, kwa sababu labda umekuwa kijifedha, sababu labda umeambiwa usiseme nitakununulia nyumba ama gari. Tunatambua kwamba madawa haya ambao wanaleta hakuna mwingine zaidi ya kati yetu sisi miongoni. Naamini tutakapokuwa kila mmoja mlinzi wa mwenzake, janga hili tutaenda kulipoteza kabisa, na madhara haya tutakuwa hatuyazungumzii tena.